Ngurie Mount Kenya, Ngurie Mount Kenya anasema hapa, "We have given the Foreign Affairs Cabinet Secretary position to Alfred Mutua. You know the position was provisional held by Kalonzo and he would still have got it if he had enjoyed the government." Unasikia bila anasema huyu? Anasema Minister of Foreign Affairs wamepea Alfred Mutua cabinet. Alafu nasema kama Kalonzo angekuwa anataka hii position angeungana na serikali tungempea hiyo cheo bado. So hawa bila Uhuru alisemanga, huyu akiingia kwa serikali anasema hii yako, hii yako, hii yangu, hii yako, hiyo yako, hii yetu, hii zetu, hii yako, hiyo yako, kile yangu, hii yangu, hii chukua, hii wacha, hii pea huyu, hii weka hapa, hii ongeza hapa, hii weka huko, hii rudisha hapa, hii ongeze kidogo, hii punguza, ongeze mbili, ongeze tatu. Hivyo ndio Uhuru alisema. Huwa alikiingia kwa power atasema hii ni yako, hii ni yangu, hii yetu, hii zetu, hiyo ni yake, ile ni ya yule, hii ni ya bibi, hii ni ya mtoto, hii ni ya mjomba, hii ni ya shangazi. Hivyo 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 ndio wanafanya. So wanapeana hizi job kulingana hawa watu wanaweza fanya job. Hakuna mtu yote amechaguliwa pale anaweza fanya job. Hawa wote hakuna. So this man anasema hivi, hii position ya foreign affair walikuwa wanataka kupea nani? Kalonzo Musyoka. Walikuwa wanatongoza nao nani? Kalonzo Musyoka. Walikuwa wanataka nani? Kalonzo Musyoka hajoin nini? Serikali. Na Kalonzo Musyoka ulionyesha mimi si watermelon, kwa sababu ningeungana na nyinyi ningekuwa jina yangu imekuwa permanent watermelon. Kalonzo Musyoka amekataa. Amesema nitabaki niko position na Raila Amolo Odinga kwa sababu hiyo mistake Raila Amolo Odinga alifanya handshake na Uhuru ilikaleta hizi tabu zote. So wao walikuwa natongoza Kalonzo Musyoka na Minister of Affair. Unatongoza former vice president na Minister of Affair. Nyinyi pia ni wendazimu. Nyinyi pia uko na madharau. Nyinyi pia roho yenu ni nyeusi kama rangi yenu. Yaani president nyeusi kama makaa, deputy nyeusi kama makaa, roho zao ni nyeusi kama makaa. Hii Kenya tunaongozwa na watu nyeusi bana. Tunaongozwa na giza. Meno zao ndio nyeupe. Kwa kanisa, hii mambo ya kuswali, hii mambo ya kwenda church Sunday, Saturday, Sunday, Saturday, hii ni kujifunika dhambi zao, shida zao.